Swala la tatu, tamkinuhu min nafsiha idha daaha ila firashihi, ni wewe mwanamke kuweza kufanya haraka kumwendea mumeo pale ambapo atakapokuita wakati yuko sehemu yake ya malazi, na endapo usipoenda laana inakusubiri. Ma lam yakun hunaka mani'in shar'i, muda kuwa hakuna kizuizi cha kisheria kitakachokuzuia wewe usiwe ni mwenye kuenda, kama ambapo Mtume ameeleza katika hadithi ya kwamba idha da'a ar-rajulu imra'atahu, pindi mume atakapoita kumuita mkewe ila firashi, sehemu yake ya malazi, faabat an tajia, mwanamke akakataa kwenda, fabata ghadbana, mwanaume akalala hali ya kuwa amekasirika. Mtume anasema laanatha almalaika, mwanamke kama huyu hulaaniwa na malaika usiku mzima, hata tusbia, mpaka asubuhi inavyofika atalaaniwa na malaika. Mtume akasema kwamba kana alladhi fi samai, anakuwa yule ambaye aliyoko mbinguni ambaye ni Allah tabaraka wa taala, sakhitan alaiha, kuwa ni mwenye kumkasirikia mwanamke huyo, hata yurdhi anha, mpaka mume amridhie mkewe kutokana na kile kitendo ambacho kilichotokea juu yake insha Allah. Kwa hiyo wanawake waheshimuni sana wake zenu. Tena ilifikia hatua mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wa in kana fi tanuri, hata kama mwanamke alikuwa apika vitu na kuunguza, ni afadhali aviunguze au aviepue aviweke pembeni, lakini amwendee mheshimiwa mume wake haraka zaidi kwa ajili ya kuweza kutekeleza haki zake. Lakini swala la nne, almuhafadhatu ala baitihi wa malihi wa auladihi wa sunnati wa husni tarbiyatihim, ni kwamba kuwa sawasawa katika kuhifadhi nyumba yake au pale ambapo anapoishi na mali yake, wa auladi na watoto wake, wa husni tarbiyatihim, na mwanamke aweze kutengeneza maisha ambayo kwamba ya kuishi sawasawa dhidi ya mumewe. Ni kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba kullukum ra'in, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kwamba kutokana na kile ambacho alichokichunga. Falmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na atakuja kuulizwa kutokana na kile ambacho alikichunga na alikichunga namna gani. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa haki ambazo zilizokuwepo. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.